Welcome once again to the Conversations Unplugged podcast. And remember, this is our fourth episode, mazee. Kama bado hujajua tunaongelea nini, fika pale Spotify, just search the Conversations Unplugged podcast. Na kama wewe ni mtu wa YouTube, ingia pale YouTube, tafuta The Afternoon Wave. Hapo ndio pale tuna upload our episodes. My name is SK Gilbert and
Justin States,
kabisa. Sijui wewe ukiwa hapo una feel aje hapa hivi sisi tukirekodi, remember tuko kwa eve, ile inaitwa Valentine's Eve.
the Valentine's mood.
Tuna record leo Wednesday, lakini next Wednesday watu watakuwa wanapelekana out mazee.
Yes, kwa mpigo.
Sijui kama sisi tutakuwa hapa tuna record episode ama tutakuwa tumeenda wapi.
Sasa unajua hakuna mtu wa kupelekwa, so itabidi tu tuchangamke hapa.
Walai walai, hatu watu wakupeleka out. Ndio maana tumepatana hapa kuwapea tu stories. We keep you lively, eh.
Yes.
Mwendelee, ukipeleka date wako nje ama hapo out, tunamwambia mazee, there are these boys.
And also unajua tunafuatilia sana, tuko na screenshots za last Valentine. Wale wenye walipelekana last Valentine pia tunafaa tu confirm kama this Valentine wanapelekana bado ama vipi.
Kabisa kabisa. Unajua hapa katikati mambo inaweza kuwa imehappen, eh.
Mingi sana.
Unajua kuna story ilikuwa nasikiza juzi. Walikuwa nauliza, do you think it's right kama umedate na dem 2 years? Do you think it's right ama umedate na a man for 2 years? Do you think it's right for them to ask you, will you be my Valentine's?
But I think Valentine ni kila siku, si lazima tu eti iwe ni ati Valentine ni ile February 14th peke yake.
Valentine's ni kila siku.
Valentine lazima iwe kila siku.
Aha.
Yaani kupenda mtu unampenda on daily basis.
Aha.
Si ati tu ati wakati inafika 14th ndio unaonyesha upendo wako kwao.
Upendo wako. Lakini jua sasa mademu huku nje nao watakangi kusikia ati oh, ati Valentine's
Then unajua when you marry, haifai you stop dating.
Aha. Aha.
Inafaa pia uendelee kudate after marriage.
Uendelee kudate mwenye umeoa ama uendelee kudate nani?
The same person, yes, the same person. Yaani zile outings, hiyo kumtreat hiyo inafaa bado iendelee.
Oh. Lakini pia
Haifai you stop because wakati tu una stop, maybe someone else can chip in alafu endeleze.
Kabisa kabisa. Lakini jua pia kuna responsibilities, unapata date hiyo hiyo kupeleka out haikui ile priority.
Si sana.
Unacheki?
You should not prioritize that. Hiyo ikuwe option tu like once in a while.
Lakini once in a while for the your love to feel special, eh?
Lakini unajua kuna watu wengine wakishamaliza campaign hawezi rudi ground.
Kabisa kama mimi.
Outing ni ile time ya campaign, lakini campaign ikishaisha nakafungia hapo.
Tunakafunga kabisa kabisa. Sasa sijui Valentine's Day wacha tuone vile itakuwa.
Lakini nafaa watuambie hapo chini pia.
Yeah, tumesema we are recording this on a Wednesday, lakini next week Wednesday ni Valentine's, eh?
Yes.
Na sisi kama tutakuwa hapa tuna shoot through our episodes.
Yes.
Hatuendi mahali. Lakini sasa sijui kama uko hapo nje hakuna mtu. Umejaribu kutafuta online, umejaribu kuingia Tinder ama sijui kuna hizi apps zinaitwa
Ama tena demands labda zimekuwa juu sana. Unajua kuna wale wana struggle, lakini sasa akipata mtu pia demands zinakuwa high, inabidi ameingia mitini kwanza.
Anasema mimi sasa date.
Ambia, ai, hapa hiyo majukumu hapana.
Mimi nakwambia kuna time nilikuwa natafuta dem. Hiyo time nilikuwa single ile mbaya kabisa. Nilikuwa tu nimejoin campus hivi nikionga kitu 1.1 hapo. Sasa ukifika kampo bana ukiangalia left right inakuwa right left and center.
Ni watoto.
Watu tu ni wawili wawili. Kwanza majioni. Makapo tu zinashika. Wacha kunicheka. Jioni ilikuwa na pressure tupu.
Hizo ni pressure after juu ya pressure, pressure juu ya pressure.
Mazee. Unaenda kwa mama mboga kubuy mboga. Unaona majamaa imeshikana mikono tu. Mboga. Unaona alafu dem, sijui mademu anakuanga aje. Dem ameshikilia jamaa mkono hivi. Mama mboga anamuuliza, mnanunua nini leo? Huyu dem anaangalia boy wake. Babe, tuna buy what? Babe amwambie ndio yeye aseme. Bana ilikuwa pressure tupu. Sasa mimi nikaingia hapa nikaanza kutafuta mademu.
Kaingia grao sasa.
Si grau sasa unajua si grau penye niko. Juu penye niko bana mambo ni ngumu. Demands unajua mademu penye tu kuanga mademu wa campus na standard zao.
Definitely.
Oh, mimi nataka boy anakaa hivi, nataka boy ako na beard, sio time. Saizi at least tuko tu nilikuwa nikiguza hivi ni soft kama haga ya mtu hii.
Ile tunyasi tu kwa tume.
Kwa kama matako, ndio haga ni ya mtu. Kama hivi nikishika hivi. Lakini saizi zimekuja mademu mazee. Ziko hata zinaweza kunyonga usiku kilala.
Ziko, ziko.
So mimi pressure ndio hiyo, nikaanza kutafuta madem online. Sikuingia, siku nimeanza kujua mambo na Tinder. Nikaanza kuingia, naingia pale FB. Angalia huyu location, huyu ako close to me, huyu ako close. Like for kama one month nikapata mmoja venye mmoja ako very close. Sasa nikaingia inbox, "Hey, mambo poa, nini nini." Ile tu, "Hey, nimekuona, hey, naona uko unakaa karibu hapo, unatoka wapi?"
Tu hapa around.
"Mimi natoka tu hapa Kiambu." "Ah, Kiambu, ah, mimi niko tu hapa, tuko tu very close." Tukaanza kuongea, tuka exchange contacts. Sasa ika happen, ilikuwa December. Tukafunga shule, tukaenda home. Tukana turudi sasa for the next semester, turudi January. Sasa home tu ni kutext. Unajua tu hii ni jackpot. Nikirudi tu hivi shule tu.
Sasa hiyo ni kufukuzia sasa.
Eh, nikufukuzia tu. Juu unajua hiyo January ikifika nikirudi shule tu ni hapa tu. Weekend tu mimi amnicheki. Mimi yo hapa tu December tu na video call usiku tu. Ay, nasema tu hii mali, wewe hujui wewe, haki ya Mungu. Ikafika sasa hiyo tukafungua shule. Tulifungua kitu 8 hapo January. Ile first week tena pressure ndio hiyo. Nakwambia huku watu wanafornicate. Ukisikia ati go home, ati kuna ati demu yako ati amerudi shule mapema. Watu wanaanza kusoma after 3 weeks. Mtu anakuja the first week.
Hizo first weeks ni ile kitu.
Ai. Kebo tu, kebo.
Wanapanda mlima kweli kweli.
Sasa mi sasa nimekam. Mi nimekuja, dem sasa tumesha agree tutameet. Lakini hiyo time mazee, unajua sikuwa na keja, nilikuwa bado nakaa shule. Nilikuwa bado nakaa ndani ya hostel. Sikuwa nimeanza kuchanuka chanuka. Bado nakaa shule. Sasa nilikuwa na best alikuwa anakaa nje.
So unaomba keja.
Nikamwambia, nikaomba keja, but then nikaomba keja hiyo time. Nikamwambia weekend takuwa na day.
Utakuwa na kadate.
Nataka unipe keja. Unajua ukiomba keja lazima uende upige kwanza reconnaissance.
Kareke kwanza, unapiga reke basi sasa, uende ujue vile kumepolea kwanza.
Unajua wakikwambia washa light, unajua una unaguza.
Unajua tu ni hapa.
Wakwambia leta maji, unajua penye maji iko. Sasa weekend ikafika, mimi ndio hiyo nikaingia tao.
Kwanza utanikumbusha talking about kuomba keja. Kitanda ya jirani ishainiangusha, nishaiomba keja.
Tuambie before tuendelee, eh? Ati nini iliendelea?
Nishaiomba keja, kumbe kitanda ni ya kutega bana.
Aha.
Ninaenda kupiga shughuli, nilijipata tuko kwa floor man.
Pole pole bana, pole bana.
Alafu talking about actually online dating. Unajua kuna wasee wengi wenye relationship zao zimesucceed through hiyo dating. Lakini si za Tinder.
Aha.
Ile tu like sasa kwa
Lakini unajua Tinder zinakuanga one night stand hizo.
ya hiyo ni one night stand, lakini sasa I'm talking about like
Aha. Aha.
labda X ama unampata FB.
Aha. Aha.
Hivyo sasa kuna wasee wengi wenye relationship zao zina work. Hata actually wengine wameoana na walipatana. But I think people should share the experience.
Kabisa.
But personally mi nimejaribu several lakini zilikuwa zimefail. Like sasa unajua vitu nyingi zenye ziko online, sasa akikuja kwa ground anapata ni different kiasi. So anaona like the way I was expecting things to work out sasa imekuwa different.
Imekuwa the other way.
So anaamua tu kutupilia mbali kwera.
Kwera.
So people should share their experience hapo comment section, watuambie au walipata aje hiyo, kama kuna wasee walipatana hapo online wakamanage kudate na vile the relationship iko.
The experience, eh? Inaendelea.
Personally wewe umeshaikuwa na experience ya leave alone the Tinder and whatever hizo online escorts, achana hiyo saa ile kama IG, FB, X,
Sasa hii yenye nakwambia hii.
ama yako ni ile tu ya beshte anakupea namba anakuambia huyu ni beshte yangu mkatie.
Sasa unaona hii nasema hii ilikuwa FB. Lakini jua kwa mwisho kiliniramba man. Sababu dem hata baada ya kuomba keja, hiyo day ananiambia sijui, oh, mimi leo mimi sijui niko kwa shift. Unajua alikuwa anafanya nursing sijui wapi, oh tunaenda ah. At long last niliomba tu keja ya bure. Ikabidi tu nimeweza kucheza tu local.
Hiyo story ya kuomba keja nayo ni ngori.
Mambo ya online nikaachana nayo. Ah. Kiliniramba anyway.
Unaomba keja unapata kuna microwave hapo, dem anataka utumie wewe hata hujui kuwaka.
We hata hujui.
But comrades wanapitianga mambo mingi.
Ilikuwa ngori.
Najua jamaa wana watch hapo hivyo watashare experience ya kuomba keja.
Yeah, hiyo
Na actually kama kuna msee mwenye sahii tuseme alimarry na hajaipitia vitu kama kuomba keja, huyo bana, huyo sijui Ali originate wapi?
Unajua unasemanga kuna
Sababu hiyo ni kitu yenye most of the youths hupitia before sasa now sasa kusettle.
Unajua unasemanga ukiruka stage in life itakufuata huko mbele.
Itakufuata tu.
Kama hujasumbua, huja date date,
Kama utadate sasa ukiwa mzee.
utakuwa mzee tu, uko na bibi yako pale, lakini tu unatafuta michepuko tu side chicks.
Uko nje. Hiyo ni obvious.
Kabisa kabisa. But anyway, nakumbuka hiyo time pia nikiwa tu bado tu fresher. Unajua nikiwa fresher ndo mambo yani sikuanga mambo yangu ilianza kuchemka tu nikiwa fresher.
Ndio mambo ilianza kuchemka.
There's a time tulikuwa tunaelekea kufunga funga hivi shule. Tulikuwa tunaelekea kufunga hivi shule and sasa mkielekea kufunga shule au ufanyi kazi. Napiga simu home nasema, "Hey, by date fulani mko mmenitumia fare.
Mko mmenirushia ka kitu.
Bana mrushie ka kitu nikuje home." So kuna day fulani tulikuwa tumebakisha kama 2 days exam ziishe. Na huko exam ikiisha tu unajua kuna shughuli nyingine ku step.
Yes.
So mimi nimetumiwa fare, nimetumiwa 1500 kutoka home. Najua weekend na matatu hivi exam
Mbele.
kama nimestep. Sasa hiyo sijui hiyo on a Friday, sasa nitakana ni travel Saturday. Nimaliza exam Friday, Saturday ni step niende home. Hiyo Friday morning napigiwa simu. "Hello, hey, unaongea na Gilbert." Nilipigiwa na namba ya Airtel, man. Nishangaa, nani anajua namba yangu ya Airtel? Umepigiwa, unaongea na Gilbert. So umeshinda sijui ilikuwa promotion sijui gani ya Airtel. Hata sikuwa naradanisha. Asubuhi ndio umeamka kwa usingizi.
Wamekushtua tu mapema.
Umeshinda sijui umeshinda promotion fulani ya Airtel na tunataka tukuwekee do. Tunataka tukuwekee do yako. Ah, sasa nikasema, ai, Mungu si kuja hivi. Hata nilikuwa mbali, nilikuwa nina nyumbani hata sina hata bob.
Mambo ilikuwa imenikaukia sana.
Mimi huyo. Sasa tunataka kama uko na simu nyingine hapo, uko na simu ya Safaricom. Unatumianga M-Pesa. Haya sasa nataka utoe hii laini uweke kwa simu nyingine. Alafu nikupigie. Nikupee dakika ngapi? Anipe 2 minutes. Mimi huyo nikaenda kwa beshte kwanza nikaomba simu yake. Nika change line nikaweka ya Safu kubaki nayo Airtel. Jamaa kidogo akapiga. Hello, umechange? Ah, nimechange.
Sasa niko set sasa, niko set.
Mazee niko set. Aya, sasa uko nayo simu kwa mkono ya Safaricom? Eh. Aya, enda kwa M-Pesa. Nikaenda vizuri tu. Kaenda. Hiyo time by then network ilikuwa inasumbua sumbua. Nikaenda. Umefinya wapi? Ah, umefinya, imekwambia, imeniambia Safaricom na M-Pesa. Aya, finya M-Pesa.
Click M-Pesa sasa.
Nikaklik M-Pesa. Imekwambia aje hiyo vitu nilitaka hapo.
Send money, withdraw, nini, lipa na my account.
Send money, sijui withdraw, lipa na M-Pesa. Enda hapo sasa kwa lipa na M-Pesa. Nikaenda hapo lipa na M-Pesa. Imekuletea nini? Pay bill na till.
Pay bill, Na till.
Finya pay bill. Nafinya. Imekuletea nini? Enter number. Ah.
Enter,
Si nikaeka. Mimi huyo. Eka, sijui 55 ilikuwa 55 sijui manini nini hapo. So tunataka tukutumie 1500. Tumesema pesa ngapi? 1500. Andika. Sio ni kwa amount. Andika 1500. Ehe. Imekwambia aje? Imeniambia sasa niweke pin. Simu ni yangu ama yako? Ni yangu. Haya, weka pin. Weka pin yangu. Pesa. Sasa hiyo mazee si hata siradanishi shit. Sijui hata nini inaendelea. Umeweka. Ehe. Imekwambia nini? Sasa hivi sijui kitu na huu pop. Pop, sijui send what what what. Cancel, send. Imekuletea nini? Imeniambia send, sijui, sasa finya send. Finya send. Sasa baada nimefinya send, nikakumbuka ai. Sasa natuma pesa.
Zishaenda.
Zishaenda, man.
Zishatembea. Zishatembea.
Zishatembea.
Online scam. Sasa walirudi wakakutumia ka kitu ama?
Sasa nilituma hata message kwa Safaricom. Nawaambia
Unajua sasa ku reverse actually pay bill hiyo ama buy goods inakuwa ngumu sana.
ilikuwa ngumu, man. Mimi niliscamiwa online hivyo.
So talking about online scams, unajua sahii Kenya sahii the more sasa technologically we are advancing at a very high speed. Na watu wame come up na so many logics za kuscam watu. And among the top scams currently ni cryptocurrency scam, Bitcoin mining.
Bitcoin mining. Eh. Ndio forex ama ndio gani?
Alafu Hizo sasa ma forex nini, unaona mavijana wanakuja hapo kwanza sahii hapo kwa blog wanasema, "Oh, mimi niliinvest na 60,000 inaniletea returns za ngiriso kila siku nini."
Daily.
Unaona they are driving hizo
Audi mpya mpya.
ma Germany machines.
Maze.
So unajua wanapea mavijana, especially comrades, wanawapea pressure sana, social media pressure bana. Ya kila mtu anatoka, hakuna mtu hataki kutoka block.
Kabisa.
So unapata msee kama ni kale ka fee kake anachukua, sema wacha niende nifungue hata mimi account nianze kumine.
Pole pole tu.
So msee anaenda ati ana invest hiyo 60K yake ama ngiri mbao, ana expect returns, na kumbe hivyo ndio vile do zilie.
Kana step
So I think people should avoid hizo social media pressure. Kama msee ametoka block, ye ame make it, acha ame make it. Wewe uko tu na njia yako tu yenye bado pia wewe ukijituma tu fiti, yeah, pia wewe uta make it.
Uta make it.
Alafu tena kuna hii mambo ya promotions hizi kwa radio stations na hizi radio station promotions. Sasa kwanza I think hiyo sasa ndio the worst.
The worst, no huwezi jua.
Mimi niko na we best yako ashai win anything kwa radio ama kwa TV?
Zi, hakuna hata sijaona baadhi ya mtu yeyote mwenye sijawahi hata hizo shabiki sijui wote wote mimi sijaiona.
Ni hata mimi sijawahi. Hakuna ba.
Na unaanga videos hadi kwa TV.
Mimi ile the only type of gambling yenye mimi najua wasee huwa wana win. Kwa mfano kama sasa Chelsea inacheza na Man U, upe Chelsea kichwa ama hiyo sasa hiyo ni obvious, hawezi pea Chelsea, utapea either Man U ama draw, lakini hizi ati gambling zingine ati oh sijui kwa radio station ati kuna sijui pay bill sijui utashinda nini.
Lakini yenye ni ngumu, huwezi pia Chelsea kichwa. Aha. Aha.
Hiyo hakuna, hizo vitu hazi exist.
Kwanza vitu hiyo, kwanza vitu ya radio mazee kuanga uongo.
Hiyo ni scam. I think watu wa radio pia inafaa pia, unajua wana trap sana hao parents wetu wenye wako ushago.
Waelewi, walai walai walai.
Mzazi anajua sasa, ah, acha nitume 50.
Yani tumechwana.
Hakuna, nothing comes for free.
Nothing comes, my friend.
Nothing comes for free.
Acha nikwambie a very recent scam. Na kitu inaitwa Mara, sijui kama umesikia.
It's Mara Pay.
Ah, achana na Mara Pay.
Ni mara nini?
Ni online scam.
Nimesikia Mara imetrend sana.
Marathon sijui what digital mining. Sijui kama umesikia.
Kuna dem mwenye hata amejiua, I think sijui ati aliinvest 200K juzi.
Unajua lini? Ai, walai juzi imekuwa. Wacha sasa nikwambie vile ilikuwa. Mimi pia penye nakaa na beshte yangu hapo hivyo. Nakanga tu Windows. Mimi sikuwa najua wanafanya biz gani. So kuna day like 2 months ago kaniambia ndo hata hakuniambia, nilisikia, nilikuwa mimi nilikuwa nafua. Nimeenda sasa kuanika nguo, nikaanza alikuwa pale chini, nimeenda kuanika nguo juu. Nasikia anasema, ah, kuna sasa na converse na the neighbor, ni kama wameinvest that mara something. Sasa mimi na overheard anasema, "Hey, by the way, payment yangu ya saa 7 imeingia." Hey, nashangaa payment imeingia aje bana, mko kwa nyumba, kwani mnafanya kazi gani? Sasa nikakuwa curious. Nikashuka stairs, kwa hey, mazee, kwani mko na fomu ya pesa hapa na mwisho mazee?
Payment bana, payment. Hata mimi simu ni pay.
Baada sasa mimi nataka hizi do. Wakaniambia kuna hii stuff inaitwa Mara. Una invest alafu unapata daily, unapata pesa daily returns.
Returns.
Ah, ala, unapata returns daily. Na nimeweka tu alafu nakaa tu hivi zinakaa. Si niweke. So mimi pale nikasema okay, hii kitu mimi kwanza nilijua hii shit ni scam. In the first place nasema tu ati unaweka pesa alafu inakaa.
Una invest ati unaweka dola alafu hiyo ni scam kubwa.
Nikajua tu hii kitu hii ni scam na watu mambo itaharibika. Sasa mimi nikasema okay, juu bado naona bado ni mpya mpya. Ah, si ikiwa bado mpya, si nikaweka pale thao yangu tatu.
Acha nijaribu, labda utakuwa one among the beneficiaries.
Nimecheka. Nikaweka pale thao yangu tatu. Sasa kwa hii thao tatu nilikuwa napata punch daily. Check. Punch punch naingia tu daily punch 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 na.
Zinakuja tu.
Punch zinakuja tu.
Hizo ziliingia.
Zile zangu zilikuwa zinaingia. Inakuja, lakini sasa after kama 4 days naweza withdraw. 4 days to 4 days withdraw punch punch punch. Ah, hii kitu iko fit. Na chill tu pesa zinaingia. Sasa best yangu ndo aniconvince kuingia. Fungulia history yake yenye ame deposit na withdraw.
Ya withdraw. Akudeposit ama au transactions sasa.
Naona jamaa bana aliweka 15K. Kidogo tena ameweka 8K. Na jamaa kanipea pressure, mazee.
Yeah, so yani like the more una invest, the more unapata returns.
The more unapata do. Ah, nikajua msee, oh, hii mimi nikaweka pesa yangu pale. Sasa ni kama ali influence the plot mzima.
Watu wamejoin, watu wamejoin, watu wamejoin.
Watu wakajoin.
Watu wamejoin.
Hakuna mtu hataki kutoka block.
Hakuna mtu mazee, ukisikia mtoka block si majamaa ikajoin, majamaa ikajoin.
Ai, haraka bana.
Sasa kuanzia last week on Wednesday. Mimi najua ukisha join unaingia group ya WhatsApp, sijui sasa hapo ndo mna communicate, mna discuss mambo yenu, sijui ati kutakuwa na anniversary, mnapanga.
Mna discuss sasa vile hivyo sasa mnapanga.
Sasa last week Wednesday, hiyo mimi hiyo group nikiingia naonanga hata usomi message, mnaongelea nini hapa?
Messages ni mingi.
Hii message by the in a day mtu unapata 2000 messages kwa group moja.
2000 messages.
Nasema hizi hata siangalia. Sasa on Wednesday naona settings za groups kwanza zimekuwa changed. Only admin can send.
Only admins can send message to this group.
Only admin. Kwanza before that, huko nyuma nyuma nilikuwa tunajua Truth Watchdog. Huyu jamaa huu expose watu. Nilikuwa nimemsikia akisema kuna scam inakuja.
Inaitwa
Inaitwa Mara. Sasa nilisikia kwa hiyo Truth Watchdog na jamaa mwingine anaitwa Elvis pale TikTok. Najua ama jamaa kama wamesema hii shit ni scam. Inakuja kuchapa watu. So mimi nilikuwa nimesha na pesa zangu zile za profit. No. Na ngoja na okay. Mimi nawategea tu. So hiyo Wednesday. Group imechangiwa. Only admins can send message. Madam anakuwa group sasa hiyo sasa wewe sijui ni manager anaanza kusema ati oh, the Kenyan government wametokea tax. So kuanzia leo withdraw haitakuwa free. Ukitaka withdraw na withdrawal yako ikuje within 2 days unalipa thao 2. Ukitaka ikuje sijui within 20, 24, within 48 hours unalipa thao 2. Within 24 unalipa thao 4. Alafu within 12 unalipa thao 8 withdraw. Sasa imagine mimi na withdraw punch.
Tulipe 8,000 withdraw punch.
Lipe thao 8. Ni withdraw punch.
Hiyo ni scam hiyo.
Sitasumbua.
Si waachie tu hiyo punch basi wakae na.
Kidogo kidogo. Watu wakaanza kulia, where you are going with our money? Ndio madam alisema aje? Niliona tu kimessage hapo. Mimi sijachukua pesa ya mtu. The only person mwenye amechukua pesa akatuma kinamba kingine hapo kwa group. This person has your money. Mumtafuteni. Nikajua hapa hii pesa zimewaramba.
Imewaramba. Hiyo mara pia imeramba watu sana.
Zimewaramba.
Hiyo ai ai ai.
Hiyo ndio ya juzi
Watu wanalia sasa. Hiyo ndio the current,
it is the current.
the current. So but well, people should stay vigilant about hizi vitu za kitu tu isikuje, oh sijui ati Worldcoin imekam, unaenda hapo hivyo sijui.
Watu wamekuwa scammed vibaya sana. Wale kwanza watu waliweka macho.
Macho unaona sasa watu macho zimeanza kukua nyanya. Watu macho zinafura.
Macho zinafura.
So people should stay vigilant. Si ati tu kitu ikikuja ati usikie ati oh ati hii deal ni mzuri, iko na returns poa, ati unakimbilia. Hapana. Tulia kwanza, watu waingie kwanza, usikie wakuje na testimony. Ndio pia ujue kama watatupa hapo pesa yako ama hapana.
Lakini tu hakuna tu hizi mambo tu za online, hakuna yenye ni legit.
Nyingi ni fraud.
Kulikuwa na zingine huko kitambo nikionga saa first year. Zilikuwa zinaitwa sijui pyramid what. Pyramid scheme alikuwa inaitwa. Sijui ati huyo akiweka pesa, huyo akileta huyu.
Ah, nimesahau bana AIM Global. Unajua wacha lazima hiyo lazima ningesema.
Ba
Hawa say ati una invest do, then msee akijoin sasa ndio wewe unapata sijui.
Akijoin unapata do.
Ah, hiyo mi hata naonanga tu jamaa amepiga shoot, amenyonga tai.
Alafu amekutext pale WhatsApp.
Amentext WhatsApp hivi ati hi. Ai, block mbio ingine mba huyo.
Mi nikionanga message kama hiyo kwanza naendanga pale kwa about, naona nikiona tu business account alafu sijui ati status yake hapo about ati hiyo sijui ati hii pesa pesa.
Entrepreneur hapo about kabayo bio ati entrepreneur. Ai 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 ai.
Kwanza na long press delete message, toka hapa bure kabisa.
Kuna time tulikuwa sawa kitambo kiasi job hunting. Job hunting unapata ka advert mahali, sema unasikia interview iko tao, naambia beba ID, beba notebook na kala, lunch will be provided, tembea na registration fee yako, hata sijui sometimes ilikuwa chwani, sometimes so.
Kalamu kabisa.
Then dress decently. Sasa hiyo unajua ku attract the au ma CEO na nini, at least wataona wewe ni mtu mwenye bana.
Nge kasuti taki.
Sometimes hata unaenda unaomba luku, unaingia matatu tao, unaishia interview kwenda bana, Ingia interview, mnakuwa set, kila mtu anapigwa maji yake hapo hivyo kadasani.
Hello.
Tulia kwa kiti, mnangoja sasa wale wakubwa sasa wakuja waanze sasa nini hiyo kuwa teach nini, wawaeleze sasa vile mambo inaenda. Unakaa hapo bana, jamaa anakuambia, "Oh, you know, I invested in this thing with 20,000. Saa hii nina drive my," wamekuwekea pale hizo Leave alone picha, Ka projector hivi kanamulika kwa ukuta hivi, anakuonyesha, anakuambia, "You can see, that's me, that's my Mercedes there.
Mapicha. Kwa project ama?
Saa hii niko na pesa." Hata anakuonyesha hizo ma transaction nini, ma bank statement, hizo vitu zote anakuonyesha, unaona nyewe mimi nikitoka hapa mimi naenda kumake My friend, una join wewe sasa, unatoka hapo sasa akili yako umekuwa brainwashed.
Enda kuinvest.
Unaenda una join vizuri. The next thing, ilikuwa sana sana ilikuwanga 2400. Unafungua ka account, then unalipa hiyo 2400, then ukirecruit msee, huyo msee si atalipa tena the same amount, so that kwa hiyo amount yeye analipa, wewe sasa unaweza pewa kama ruabe ama punch labda ama 300. So ule mtu the more yani wanaleta, hakuna ati kitu ingine yenye mnafanya hapo constructive.
Ni kuita tu watu, wewe join tu.
Ni kuita tu. So mnakulia tu kwa migongo ya watu wengine. So mi nowadays nikiwa online nione msee amenitext, you know I'm an entrepreneur, namwambia acha ufala. Acha nikuja nikupee kazi, acha ufala.
Toka hapa. Mimi sasa mimi ni develop hii. Ukiniambia hivyo na kujibu tu, unasemanga sijui watuma message hiyo, alafu if interested sijui reply interested.
Yes.
Okay, interested. Jamaa within seconds ametype paragraph. Okay.
Hiyo sio kutype, hiyo ni na copy paste tu na
Mimi nasemanga tu okay, I don't understand. Nile mpaka uboeke utoke inbox uende. Unaona hiyo inasema in global hiyo. Hata mimi nimewahi kuna time nikiwa tu fresher bado. Sijui kama niyo bado ilikuwa inaitwa GIF, sijui Global Internet Fortune kama ilikuwa inaitwa aje.
Yeah.
Niyo.
Yes.
Hiyo kitu pia mimi nimewahi kuwa tempted sana kuijoin.
Ni hiyo. Ile mimi nishai join lakini sikuweka. Wakati nilisikia tuna invest na do zangu, my hard earned money.
Ilikuwa kwanza ilikuwa 20 23,000 sijui what what.
Sasa hiyo 23,000 msee ulikuwa na unanunua ni kama madawa hivi, unanunua package
Ba walai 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 nimekumbuka.
ya madawa hivi unanunua sijui, then ukienda kuuza unapata some profit nini hivyo.
Ai, ai, wewe.
Ai bana, hizo online fraud, online scams.
Hata kama ndio kutoka block, wacha ikae, wacha ikae.
Lakini unajua sana most of the time I think wame sana students. Sababu wanajua students are desperately in need of
Desperate, yeah. Man, yes, kweli, kweli, kweli.
So I think people should stay before ujipate umeingia kwa scam, at least make sure unafanya thorough research about the, kumekuwa pia na hizi mining, hii sijui tuseme ni Bitcoin.
Bitcoin mining.
Though unajua Bitcoin kuna zile zenye kwa mfano unaweza kuwa na coins then unaweza uzia msee hivyo sasa.
Kuna kuchange, yes.
But Bitcoin pia, Bitcoin kwa walalahoi ni ngori. Bitcoin hiyo ni ya wale wasema bope, wale wenye wako na pesa, msee ameinvest huko millions.
Kweli.
So lakini ati mtu una invest at sijui 200 bob, so unataka upate do, hiyo ni ngori sana.
Unataka upate pesa. Wewe ogopa. Before ufanye hizo vitu maze, tupigie simu.
Baba.
Ukinikosa pigia mama.
Ulize.
Pigia mama wa kwangu.
Consult, consult, consult.
Alafu utaniambia pa umetoa namba yake. Wewe.
Na pia kuna wasee wenye wamechanua wasee about it. Sawa jamaa wa big up sana.
By the way, wako pale TikTok wako wengi.
Pia wanafanya kazi fiti sana. Pia kuna hii ya imekuja ya rent.
Aha, sijaona hiyo.
Iko bana. Hii ya rent. Ati oh, ati dear tenant.
Ya, oh, ya.
Tumebadilisha. I think hata niko na, I think I have the message.
Exact. Hata mimi niko nayo message. Hata mimi niko nayo message.
Kama niko na, I think niko na hiyo message ya dear tenant.
Niko nayo. Hata mimi niko nayo message wallahi.
Ndio hii. Ndio hii. Reminder. Rent reminder. Dear tenant, all rent payment is due in a few days. We have changed our rent payment method to EcoBank account. Wameweka hapo paybill account number.
Wameweka pay bill hadi. Ogopa.
Bwana, mimi landlord akinitaka anakujanga direct kwa mlango yangu. So
Hii mambo achana nayo.
alafu tena rent is due. Some of us tunalipa 2 or 3 months huko mbele. So unaona sasa mtu akikwambia ati it's due, unajua ai, people should stay vigilant.
Mazee. But hiyo ni scam pia. But pia kuna
Sema ati hizo message zinatoka Kamiti.
si ndio za Kamiti.
Wajamaa wanalima.
Hata mimi unaona mwenye aliniscam huyo nikiwa nadhani ni wa Kamiti wale tu.
Anyway, ilishaenda.
Individuals wako huku bana. Kuna njia nyingi ya kuweka ya kutafuta pesa bana.
Ni kusurvive.
Wase wanajituma sana.
Kuna hadi video niliona kwa tao, kuna boys ka kijana kadogo I think ako high school. Sijui kama umepata, alikuwa na kabana hivi.
Oh, Kabana na school fees.
Anasema sijui ati
Sijui anasoma wapi huko Vihiga, Vihiga, Vihiga.
Vihiga. Ulipata nayo yet?
Haya, I watched the video.
Iko kweli. Ako tu job.
Si wakati huo jamaa alimwambia ati ingia basi kwa gari sababu jamaa hapa mbele shimo.
Mayo. Shimo. Akimshika walai.
Na watu wanalia. Pia hata hii ya hawa wase wananita au beggars. Sio wote wako genuine.
By the way, si wote.
Si wote wako legit. Kuna some wenye wako kwa business. Kuna ka trending video pia ya jamaa fulani ako na hii inaitwa ni wheelchair. Ako na wheelchair. So ameishia kwa gari ya mse fulani, ameenda akang'oa hii kitu inakuanga kwa rim hii. Hii rim cover hii. Kuna kuwa na kitu fulani jamaa akashuka kwa wheelchair akatembea tu vizuri, akang'oa hiyo kitu akarudi kwa wheelchair yake.
Unaweza touch. Bana.
So wengine wako uradi.
Ni kazi walai, ni kazi.
Wengine wako hera wanalima.
Kazi unatumia alo, weka umeweka chwani, umeweka so.
Na wale wase wameskamiwa pia watuambie aliscamiwa kwa njia gani.
Unajua hii story nayo itakuwa kubwa. Ah, kuscam.
Sana. Hiyo ya kuskamiwa. Watu wengi sana Kanairo.
Ogopa.
Kanairo ogopa bana.
It's a pool of thieves. Nairobi is a pool of thieves.
Hey, Kanairo ogopa sana.
Only those with brains can survive.
Yes. So on to the next. Tumekuwa tukidiscuss hii kitu na some of my friends. Wanasema msee ukisha marry ile kale ka cycle kenye ulikuwa nako kama bachelor inafaa uka avoid kabisa. Now sasa wewe you are on to the next step of life, so haifai interact na wale na maboys sasa sababu sasa umeshaanza kubuild a family.
Na maboys.
What's your take on that?
Ai. Mean, anyway, ukishaoa ama kama una date au ukishaoa kidogo, si pia nyinyi mtakuwa mmekuwa wakubwa.
No, ukishaoa. Si unajua si kuoa ya marriage, kuoa tu unajua hata kama stay bado ni marriage. So bado ni hiyo ni kuoa tu, kuoa kivyake.
Mimi personally mi siwezi avoid friends juu mazee. Au friends ndo umekuwa nao ukigrow, mbona uavoid?
Na bado still utawaallow wakuje kwako.
Kuja kwangu? Lakini si ile sana.
No, unajua haiwezi kuwa ati si sana. Kama ni kukuja wakuje,
Kukuja wakuje mimi
kama sio kukuja wasikuje.
kukuja mimi by the way personally siku nitaoa mtu asai kosa kuja kwangu. Juu pia mimi kwenyu nitakuwa nakuja.
So wakuje kama huko ama kama with condition or without condition.
We kujeni kama niko, mnakuja kama siko. Mnakuja kuona bibi yenu au bibi yangu. Kuja ndo watu hufungulia mama man.
Pia I think hata mimi personally siwezi nika sababu sasa ni watu tumetoana.
Wewe.
Then makiu hawa ni wale wase wenye unaweza pata tuta avoid leo, then utawahitaji kesho. Wale ile cycle yenye sasa unasema ati I'll choose this cycle because now sisi wote tuko married.
Yes.
Utapata ile siku yenye uko in dire need, hawa wase labda wako married au come through.
Wachana.
Lakini wale wase wenye tunaita mabachelors hao ndo wana come through kwa wingi sana.
Unajua umesema hapa kwa come through. Tena kupeleke kando kidogo. Nikakumbuka story ya Miracle Baby. Unajua Miracle Baby?
Hey, ngori. Fuatilia story, hata nimekuwa nikisoma tu hapa sasa.
Mimi sijaifuatilia lakini nimekuwa nakiambia hiyo story jana, jana tu. Sijui alikuwa ameenda sijui upasuaji,
Surgery.
surgery. Sijui akakata mala ama sijui akakata appendix. So sasa jamaa yuko fit kabisa.
Nimemwona ako sijui kwa life support ako ICU ama sijui ni wapi. I've just nimeview tu hiyo
So imekuwa ati alikuwa na sijui alikuwa mgonjwa, akapelekwa hosi. And then kufanyia hiyo surgery, kimadokio wakaona wakakata appendix wakidhani ati ni growth. So mimi walikata wao pia ni kama wakujua. So si wakamshona ni nini, akarudi home. But kurudi home jamaa ati amekaa almost a week, jamaa haendi choo na tumbo inasumbua. Si akarudishwa usiku angaliwa. Tena kufanyia upasuaji ndo akadiscover appendix hakuna Na already mala inayo ndio hiyo, mala imeenda. Mala imeanza kuoza. Cheki. So sasa hii jamaa mambo yake ieleweki. Ana plead for help, by the way, anasema watu msaidie.
Yes, nimeona watu wa come through. Yeah, wa support hiyo boys. Pia I think Magix Enga pia alikuwa kwa story ka hiyo ya wase ku come through.
Wacha mambo, unaona sasa,
Sijui nini bana. Kenyan celebrities. Yenyewe being a celebrity in Kenya ni kujitolea.
unaona hii ya Miracle Baby. Mimi nilikuwa just passed somewhere nikaona some comments. Ah, hii Kenya watu ni jokers. Hata ukiplead for help, watu wana joke tu.
Watu ni joke. No, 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 we should not rate it that way. I think jokes zenyewe zinaanzia kwa wale watu wenye wanataka help. I've been following the story of huyu jamaa, anaitwa nani huyu jamaa huyu, sijui, alikuwa comedian sahi, comedian cum musician.
Gani hiyo?
Alpha.
Alpha Mwana Mtule.
Huyu jamaa ulifuata story yake.
Namkumbuka. Nimepata pata.
The turns and twists kwa story ya huyo jamaa, I think hakuna Mkenya mwenye atai take anything serious.
Walai, walai, for real, for real, for real.
Oh, mara sijui nini, mara he was poisoned kwa sherehe mahali, mara sijui alijipoison, mara ni wife yake, mara ati ilikuwa clout.
Sijui. Mara ni bibi yake. Lakini ile honestly nadhani alijipoison tu yeye mwenyewe. Yeye alikuwa na yeye mwenyewe
Ai, bana, si wewe ujaribu kujipoison leo tuone. Ai bana, nani wewe huwezi kaa tu chini hivi ati ujipoison for clout, utakufa bwana.
lakini hata historia yake eleweki.
Hey, ni ngumu bana.
Mara anasema kwanza alisema ni bibi yake amempoison.
Mara ni mabeshte ati mahaters.
Mara ni mabeshte. Mara tena bibi yake huko anasema ni yeye mwenyewe alijipoison.
Yeye mwenyewe alijipoison. Yaani unaona the turns and twists.
Wakenya mwache jokes.
And I think that's the reason why mara ya kwanza hata Eric Omondi was reluctant. Ipi inakuja amsaidie. Unaona alichukua muda mpaka kuna post jamaa alifanya na ilikuwa na over 100 tags ya Eric Omondi, I think ndio akacome through sasa kusaidia huyo msee kuraise hiyo the hospital bill. So sasa hii msee akikuja hata ati anatembea na magoti.
Toka hapa.
Ay, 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 ay.
Umekuja kuhustle na mimi.
Watu wanadhani bana wao komboka bana.
Mimi niliona Miracle Baby kwa umesema ati ulikuwa unatibia spin na Mayengo. Sasa spin nao. Au Mayengo acha kupatia ido. Na huyu jamaa anaumia ba. Hii Kenya tu watu ni jokes, jokes, jokes kabisa.
People should come through for that nigga bana.
Mazee.
Hata kama kutoa ni
Kutoa ni moyo.
whether ni clout msee anacheza ama nini, but whenever msee ana come in anataka help, acha tujitolee tumsaidie. Unajua hiyo kitu itamhaunt yeye baadaye.
Kweli kweli.
Itamhaunt yeye baadaye. So tulikuwa tunaendelea na hiyo story ya msee ku come through. Usi avoid friends sababu.
Watu usiavoid, wallahi usiavoid friends. Usiavoid friends.
Yes, wengine kuna watu wanasema, "Ay, mimi niko married sahi, story ya bachelors." Au bachelors wata come through wakati utakuwa stuck.
What ni all wallahi, true, very true, very true. Very
Lakini pia you should consider interacting with them with condition.
true.
Sababu wengine pia watakuwa wanataka labda muende masherehe nini, the way you used to party. Unaona sasa ukiwa na familia inabidi sasa pia ugawe time yako, like maybe 60% or 70% of your time ni family, ni family, hii ingine kazi, then hii ingine sasa ndio mabeshte.
Family, yes.
Isiwe tu ati ni oh, every Friday party after party, party after party.
Party, party after party.
Unaona sasa hapo pia familia naye itakuwa ni ngori.
Wewe hapana. Itakuwa ngumu.
Then kukuvisit, I think lazima kuwe na limitation pia. Si ati unajua kuna mabeshte wenye watakuwa, "Ah, huyu jamaa amemarry, so kwake saa hii ukienda anytime tu utapata food."
Unapata tu
Utapata food iko ama utapata mama ama sasa ati kila wakati ni kuja tu hapo kuanza kupigia mama story ni hapana.
Mimi usikuje kuentertain mama wako.
Lazima nitakusalimia na panga baridi.
Wala wewe. Hey. Don't entertain my lady, my friends. Hapana.
So
Mkuje kama niko.
lazima kuwe na hiyo borders pia.
Na msikuwe na namba ya mama.
Oh, kuwa na namba. Kwanza ni vizuri beshte yako akuwe na namba ya mtu wako.
Demu yangu si mbaya. Ni vizuri. Personally si mbaya.
But communicate.
Like communication.
Chenye mnaongea ndio ina matter.
Chenye mnaongea ndo ina matter. Ipate ati sasa wewe uko kwa inbox ya mama tu uko tu 24/7.
24/7 tu niko.
Ai. Unafanya nini? Kwanza nitaanza kukucheck. Unafanya nini kwa inbox ya mama saa hizi?
Lakini si inategemea nini tunabonga.
Hapana wewe.
Nilikwambia aje ile last time, nilikwambia your replacement is always hapo tu, inangoja tu.
Iko tu hapo tu around tu hapo tu. Inasemanga tu one one one.
One, ulikuwa kwanza ni wewe ulikuwa unasema one step mistake
Ukifanya tu one mistake niko ndani.
unaingia. So hata kama ni kuongea, hata huyo mtu wa hi, hey, how are you, huyo anangoja tu uslip tu kidogo hivi a dive in. Kuna story jamaa alikuwa anapeana. Hii si yangu mimi na bado si experience. Jamaa alikuwa anasema alikuwa ni story, kuna dem alafu kuna beshte yake. Alafu kuna saa huyu beshte yake ako na boy. Sasa huyu dem, huyu beshte yake sasa mwenye ako na boy alipigia huyu dem akamwambia, by the way leo yeah, ilikuwa birthday ya huyu dem, ilikuwa birthday yake. Akampigia akamwambia, mazee si ukam birthday yangu juu boy wangu hajakam. Kuja ukae na mimi, ukae na mimi.
Na mimi. Yes.
So huyu dem na akaona, ah, hapana, sasa juu let's say mimi ndio dem mwenye anapigiwa simu. Akasema, ah, okay, mimi nitakam lakini nakam na beshte yangu juu ni bash na bash ndio watu waendanga na watu wao. Sasa mimi nikam na beshte yangu atakuwa ananikeep pale company. So mimi ndio mimi nimekuchukua, tumeenda bash ya udem. Fika huko napata sasa udem boy wake hajakam. Lakini sasa udem anashinda tu kwa simu. Ana text, anatuma message. Alafu ukimwangalia unaona, ah, hiyo message hapo. Pia ametuma tena anasikia tu vibaya. Like anashinda huyu mtu mwenye ana text bana ni kumbe ana text boy wake. You come huko wapi babe? Na huyu sasa mimi sasa mwenye nimeenda, huyu mimi mwenye nimeenda sasa mimi ndo best ya huyu dem. Huyu boy huyu sasa mwenye nimeenda boy anamuuliza, "Asienda hata uende console your friend pale. Nakaa hayuko sawa, what's happening?" Alafu huyu boy huyu dem anamwambia, "Wewe usijali. Huyu tu boy ni boyfriend yake amekataa kuja kwa birthday yake." Sasa huyu dem akaanza anateka kama huyu boy akaona, huyu dem ana text sana kwa group, ana text mtu fulani. Lakini akaangalia jina ana text. Na huyu mtu ana text, si ndio boy wa dem mwenye alia? Huyu boy akamuuliza, ah, na huyu mtu una text, si ndio dem boy wa dem?
Si ndio ule?
Yeye akamwambia, lakini ati ni yeye lakini usijudge. Na akampea phone, akamwambia wewe pitia hiyo conversation. Na jamaa kusoma hivi. Ni malava, hata huyu demu wako ako analia hapa. Si acha nimconsole kidogo alafu nikam.
Alafu nika
Mcheke, anamwambia acha nimconsole alafu nikam. Huyu dem akamwambia huyu best yake, mimi hakuna kitu na niendelea hapa.
yenye inaendelea.
Kidogo jamaa aka step. So huyu dem baadaye akaanza akaambia huyu boy, huyu boy amemfanyia kila kitu na huyu dem hata haonyeshi ile interest ama ile appreciation. Na every time huyu boy alikuwa ule boy mwenye amependa dem ile yake yote. Na ule boy mwenye kusema, hey, babe, nataka kitu fulani fulani. Very fast amechangamka.
Ashachangamka.
Babe, uko wapi? Nataka amekaa.
Nimekaa.
Sasa shida huyu dem ikakuwa, dem akifanyiwa kitu na huyu boy. Hey, boy wangu leo ameniletea flowers.
Nimefanyiwa, nimefanyiwa.
Anakuja ananiambia, hey, boy wangu leo amenitumia ni lunch. Anakuja ananiambia, ah, huyu dem naye akakuwa jealous. Hey, boy wako, hey, okay. Dem alitokwa dem.
Sasa acha sasa mimi nikupee experience ya hii sasa ni real, hii sasa ni real.
Yeah, acha nikae vizuri.
Kama mtu wangu anaona akasirike, lakini we are here to share.
Weka disclaimer.
Disclaimer, we are here to share.
It's just for the podcast, my own.
Yes. So I think unaona job Brian.
Sawa kwanza.
So
It's about to go down. Wacha nisione kitu inaweza niua. Damu inaweza tupita kwa vibaya.
kumekuwa na bash yake. Bash yake. So si kukakuwa na birthday girl. Kwa na birthday girl.
Kabisa.
So birthday girl akakam. Hiyo bash ilikuwa usiku. Kwanza hapa leo nitataja Newton. I think nataka Newton.
Mazenga.
Bazenga.
Kabisa nakumbuka.
I think Bazenga inafaa watch hii video. Sasa kulikuwa na birthday girl, then sasa si mimi ni friends tu, sasa si umekuwa invited kwa bash.
Aha.
So tukapiga bash ya huyu jamaa ikaisha. Bash yake ikaisha, then si tukaenda. Mimi nikaenda mtaa
Kulala.
Yaani kila mtu akaenda. So birthday girls lazima abaki sasa to entertain the birthday boy nini, kucheza rumba usiku yote.
Kabisa. Na pia birthday gift.
Na pia unajua birthday gift sasa hiyo inakuanga imenyolewa vizuri sasa.
Na boys. Ya do.
Sugoi pale.
Unajua, na najua sahii ni pia Valentine gift sahii zinanyolewa vizuri.
Walai, speaking of Valentine's. Pale hapo nje. Prepare your Valentine gift, mazee.
Wale madem sahii wana prepare their kasarani vizuri. So
What else can you offer? Mechi tu murwa.
sasa si tukawaacha wakanini nini. Unajua kulikuwa na hiyo group ya si unajua ya preparation nini, the venue, vile mambo ina updates yani.
Ya preparations. Inaenda.
So huyo msichana yani ile kulikuwa na hiyo introduction, wacha kwanza nirudi nyuma kidogo. Introduction sasa kwa bash, like sasa si tumekuja hapa ndio venue. Introduction, sasa MC yako ana introduce, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, ni best yangu, this is my cousin, unaona? This is the birthday girl, anaitwa hivi na hivi. Kwanza hata wacha ni mention the birthday girl. Huyo msichana anaitwa Ruth. I think Ruth ataona hii.
Ruth, wewe.
So hivyo tukakuwa introduced, kaa kando tukasherekea, ikaisha, tukaenda. So hapo kwa group nini, si ile sasa unajua bado tuna chat chat na mabeshte, oh oya, bash ilikuwa fiti, so hata next ni ya mtu fulani. Hii group nataka tena tu maintain ita we come together so that tufanikishe kitu kama hii.
To maintain.
So kumbe dem birthday girl, sijui she had a crush on me.
Shida.
She had a crush. Kwanza unajua I was entitled. Sasa you know ndio hiyo engineer mwenyewe yuko hapo, so unaona sasa huyu ndio carry everything like.
Organizer.
So dem ni kama alikuwa na crush on me. So akani inbox kutoka kwa group sasa. Ni aje?
Privately kuna kuanga na ile kitu ya reply privately.
Kakam hivyo. Yeah, ni aje, yeah. So tukaongea ongea because she was returning back to Nairobi sasa kutoka huko, birthday ilikuwa home, ilikuwa Ocha.
Hello.
So si anataka kurudi Kanairo, akaniambia if we can meet
Before nirudi.
before nirudi. Ah, mi nikasema tu ni sawa.
Hakuna shida.
So hiyo siku yenye sasa alikuja ndio tupige sasa story. Si nikamuuliza, na si wewe ulikuwa birthday girl, so I think wewe ni girlfriend ya best yangu.
Yes.
Dem akaniambia hapana, mimi huyo sio dem, mimi si dem yake, yeye ni best.
Ala. Si beste.
Yani nilikuja tu kupamba sherehe.
Gosh.
Yani mimi nilikuwa mpambe wake.
Wewe.
Unaona, nilikuwa mpambe wake. Sasa, mi sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Ni kama wewe ukutane na dem sahi kwa road. Dem akwambie yeye si high schooler, yeye ni graduate. Wewe mkatia ingie box alafu ikuje isemekane ni dem wa high school ikuletee maissues Miaka 650.
Siwezi jua. Miaka 400.
So miaka 650.
Mambo itachemka miaka 650.
Hiyo ni maharagwe inakuhusu pakubwa. So sasa dem akaniambia maharagwe inakuhusu pakubwa.
Ati maharagwe. Ayaya.
So dem akaniambia yeye si dem, si dem.
Ye si demu ya huyu jamaa.
Yeye si dem. Sasa mimi nika believe tu, nikamwambia sasa unatakaje nini? Ah, dem akakuwa friendly nini, tukaongea, yeye hata akasema ah, mimi hata sina haraka ya kwenda mtaani. You can just spend the night, then kesho ndio mimi nitafanya nini, nitachomo. Hata she was even willing to stay more than even a single night.
Ngori.
You understand? Mimi nikakubali, nikamwambia ah, no problem. Hapa kwangu naweza kwa accommodation ni free. Alafu unajua si ati ni huku tao. Si unaona tulikuwa Ocha. So unajua Ocha kila kitu ni sare, kama ni keja uko na keja, Kama ni food unakimbia tu pale kwa mzazi unakuja na food, si ati ni big deal ati kuna magharama kata.
Ocha. Ni free. Iko hapo. Kweli.
Mimi nikakubali. So unajua tukipiga hii story nilikuwa na Newton Bazenga, that's why nimemention. Ata comment hapo chini, najua atacheka sana.
Eke thumbs up, waseme, bazu.
Aseme, So story tena ikakuja ikaleak ikafikia huyo jamaa, tunajua ni aje. States alikuwa na bana tena grudge tena ikaanzia hapo.
Shida.
Oh, wewe you know, wewe ulikuwa na wana dem. Mimi nikamwambia wewe, mimi nikanawa mikono nikamwambia wewe uliza dem yako, yeye alisema yeye wewe, hata kwanza nikamwonyesha conversation nikamwambia ndio hii conversation mzee.
Usinijaji.
Mimi usinijudge. Dem alisema wewe si chali yake, Yeye alikuwa flower girl, ndiye alikuwa anarusha tu hivi maua kwa sherehe.
Hello.
Siku ikuwe nini? Siku inga?
Ati uko single bana.
Hapana. Siku ing'are.
Wewe.
So hiyo msee mpaka leo, hiyo ilikuwa ni miaka kadhaa imepita, karibu I think sijui ni 4 years. Mpaka wa leo jamaa bado anakuanga unasikia ni na mimi sina hata nikienda mtaani lazima nifike hapo ni shake hands nimwambie, "Ah, mzee ni aje?"
Amehold grudge. Eh. Pale lazima hata mimi nikienda lazima nipite niende
Kama kachaa hivi namwambia, bana, unajua sasa huko tao tumekaa hivi na hivi, wewe shika hii, ingia hapa, fanya nini? Kunywa kahawa.
kunywa kakitu.
So hiyo kwa hiyo relationship ya friends wale wase wako, I think lazima kuwe na hizo restriction na border na hizo boundaries.
Boundaries. Yeah, kweli.
Otherwise I think kutakuwa na hiyo mess. Like sasa friends watakuwa wana take advantage. Ah, hii jamaa yuko.
Ayuko dive in.
Then get to know this. Since no one is perfect, kuna zile vitu zenye wewe tuseme labda either ni character ama ni physique yenye wewe hauna, yenye demu wako ama wife anaweza ona kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
So unaona temptation inaweza kumpata.
Very true.
So lazima kuwe na hizo borders.
Kweli.
Then actually nilikuwa nauliza best huko mtaani. So ile men's talk. Unajua sometimes mkiwa base nini lazima mkuwe na one two discuss. So nilikuwa nauliza wajamaa nini yenye wale wenye hawana watu ama ule nini, sawa wewe uliona nini kwa manzi yako? Then wasa walikuwa wananipea like character. Unajua character huwezi ona kwa urahisi.
Character huwezi ona urahisi.
Wewe unaangalia nini ama wewe uliangalia nini?
Mimi
Mtu asema, oh, unajua intelligence.
mi nasiangalia mi
Intelligence unajua haionekani tu rahisi.
bana, lakini pia unajua pia nitakana kama unatafuta dem, tafuta dem intelligent. Unajua akili inatoka kwa mama.
Kukushinda ama
Hapana, akwe tu intelligent pale chemistry ya school alipata alimu tu D man. Cheki. Kama umchezee hapo A hapo ama C plus iko sawa.
iko ati best yangu mwingine ati alikuwa na test intelligent ya dem, intelligence ya dem, ati before mkatia namuuliza ati kisogo inaitwa aje kwa English.
Juu akili inatoka kwa mama. Eh. Eh. Kisogo, baadaye kisogo inaitwaje?
So wait,
Wewe awe kisogo inaitwaje? Wewe kisogo inaitwaje kwa English? Eh?
Ai,
Wewe jibu kisogo ni kisogo inaitwa, wewe jibu. Hata wewe mwenye watu wote hujui kisogo inaitwaje kwa ngoja wewe.
ati
Ati occiput. Producer unatudanganya pia wewe hujui.
producer ametuenjoy hapo.
Ai.
Ai.
So dem akasema aje?
Ati jamaa na test intelligence ya msichana kwa kumuuliza ati
Ati forehead.
producer anasema ati inaitwa forehead.
Ati mimi ni forehead. Sijui. Mimi sijui inaitwa aje. Sijui.
So, wait, unajua ukitest intelligence usitest na vitu ngumu, utaishi single miaka yako.
Eh. Kisogo hata mimi sijui inaitwa aje. Surely mimi sijui hadi kisogo inaitwa aje kwa English. Eh. So jamaa kukaenda aje?
Ai, ai, dem bana alikaranga, alichemsha bana. Iko vitu zingine huwezi ukanini.
Niliona ingine sijui kama nakumbuka ilikuwa aje. Sijui ilikuwa aje.
Hiyo
Sijui wewe uliweka status ama ilikuwa nani alikuwa ameweka status.
utakumbuka
Eh.
utaniambia. So ni vitu gani unaona, what do you look? Niliuliza hata mwingine juzi akashindwa kujibu. I think she was a lady. Unajua yani ni story tu. Unajua ile kuinteract, like you get to know each other. So
Mimi ndio director tunasema ati betri imeisha. Tukati kwanza. Kama unasemaje? Oh, tuendelee tu. Ah, sawa. Msijali, hiyo ni mambo ya dunia eh. Unajua tuna record.
sawa.
Mimi nikianza kudate them. Lazima kwanza tukue friend.
Wait, before unajua kuna zile vitu basic.
Eh.
Kuna zile vitu basic zenye yani character.
Eh.
Yani kuna zile vitu physical na hizo vitu zingine.
Eh, physical nayo man lazima. Hey man.
So tuanze na kwa physical. Kama una consider unaangalia physical sana ama unaangalia
Physical. Physical mimi siangalii physical sana lakini Fiti. Kama uko unfat, kama wewe ni mrembo, uko na fat mingi unfat. Mimi sitaangalia hizo. Usikue kuja hapa na wewe ni mnono ni nini, hapana.
Unajua?
Kwa petite, kama wewe ni mnono, iko ile unono reasonable. Unajua kuna mtu kuangalia huyu mtu ni mnono lakini si ati ni fat. Hapana.
Nini inafanya uconsider sana hiyo sasa physique?
Physique. Buda. Unajua huyo mtu unajua mtu unakaa naye the rest of your life.
Si unaweza chukua tu anybody. Si maybe anaweza kujimodify as time goes on.
Kujimodify aje? Mbona ajimodify akiwa peke yake saa hizi?
Si wewe uchukue umtengeneze. Ama unataka nani akuunde?
Hapana. Wewe jitengeneze ndio mimi nikuje nikusaidie. Mimi yangu ni kupolish tu. Mimi nakuja tu kugusa gusa tu juu eh.
Wewe utampolish, wewe umechukua tu vile yako, then you will polish.
Ukaifiti. Hapana, sikudanganye.
Hiyo ni kwa physical sasa.
Physical.
Kama ni gym, chukua mtoto vile yako, hata kama ni mtungi mchukue, mpeleke gym.
Acha bana. Wewe wacha kutuambia vitu huwezi fanya.
Mtafutie gym instructor.
Wewe unaweza fanya hivi.
Mi naweza. Wewe kama huwezi, hiyo ni shauri yako.
Sio ujinga. Mimi siwezi.
So mchukue vile yako, peleka yeye gym, tafutie instructor, mtoto asubuhi mapema, mpeleke maizo ma walk, ma morning run hizo.
Morning run. Lakini hizo vitu hazisaidii kupata weight. Hizo morning run.
Inakata.
Ah, walai uongo. Hizo tu ni kujichokesha tu. Mtu unakotaka kukata weight madem.
Actually mi nilikuwa 70 something kgs, lakini sasa hizo ma morning run hizo ma what?
Wewe ni mwanaume, unajua ukikimbia muscles na nini? Madem.
So wewe nini una consider physical hapo? Umesema oh, unataka mtu ako polished already, mtu ako sawa.
Hapana, sisema ako polished, hapana. Mtu mwenyewe, yes, unakaa fit.
Kama ni mkonde, si ukimchukua umlishe poa, nyashi itakuja.
Atanona. Yes. Kweli, hiyo ni kweli.
So
Lakini wewe mwenyewe uko umejimaintain. Juu siwezi kudanganya, kuna mwanaume hapa nje atachukua demu mwenye anakaa tu amejiachilia.
kujimaintain wapi?
Hapana, hiyo uongo. Ukweli uongo. Hata wewe huwezi.
Mwenye mimi naweza.
Acha mambo yako, acha kutudanganya. Anyway, acha kutudanganya. Mimi si personally siwezi. Tukuja kwa character, unajua character huwezi ona in the first place. So mimi personally huwa na kumake friend kwanza. Tukiwa na maybe tunaenda ka event na kuita na hiyo ni mimi kama kuna event na kuita.
Hiyo sasa, hiyo ni wewe. Huku nje kuna msee anakutana na mtu leo, kesho ako.
Ah, ngori ngori.
Endelea.
Mimi kama ni event na kuita twende na wewe, nione una behave aje. Kama unajua siku hizi watu wanapenda kwenda ma children's home ni nini, na kuita nikikusoma character pole pole tu
Character kama gani sasa?
Lazima ukuwe kind at least, ukuwe humble, ukuwe mtu unaweza understand. Juu unajua kuna pale ukienda lazima ukuwe very patient.
Bottom line, understand, pigia mstari hapo.
Understand, understanding, yes. So hizo vitu mimi siangalia ati sijui ati lazima ukuwe perfect, hapana. Hata mimi mwenyewe si perfect. There are things that mimi mwenyewe najua nikifanya hii najua hii ni mbaya, na tena nataka dem mwenyewe they can easily take correction. So baadaye baby umefanya mbaya, hii iko sawa, tufanye hii, achana na hii. Unacheki mtu kama huyo. Mimi siangalia ati ukuwe na doa, hapana.
So hiyo ni character.
Hii pesa tutafuta wote. Hiyo ni character.
So those are some of the main things yenye wewe una consider.
Kabisa. Na vile nimesema basi sasa mkuje inbox yangu ukifanya kind wewe hata ufal toka hapo.
Lakini hapo kwa physique ndio umetudanganya kiasi.
Takula block. Physique aje?
Mi siwezi atisema ati
Sije sema mwenye ako sawa. Unajua ni usiniweke mambo yangu kwa mdomo yako.
tafuta mtu amebomoka umjenge.
Ai, wewe acha bwana.
Tafuta sasa mkiacha hao wenye wamebomoka mnataka nani wawachukue?
Wewe ndio ubomoke. Si ulizaliwa hivyo?
Aje?
Uzaliwa hivyo. Ulizaliwa kama hukuzaliwa hivyo.
Ai, wengine walizaliwa hivyo nyashless, so lazima walishe vizuri ndio mtu atokee. Lakini sasa wewe kama ushamkataa kitambo, unataka nani amlishe?
Ah, wewe mtu ajilishe man.
Ai, hakuna. Kama producer unasema aje? Producer anasema bana, yeye anataka tu mtu mwenye tayari hapo.
Producer ako na bibi huyu jamaa. Umeona bibi tutamutaga hapo chini by the way, bibi producer.
Ah, sawa. Pole pole pole.
Mwambie hi.
So na watu wakama hapo pia watu waambie nini wanaangalia before.
Before wapate wapoa.
Lakini mi nakuanga choosy sana. Acha niache kusema hivyo, na mimi niko very choosy.
Lakini hii mwaka wewe pia utafute mtu.
Watu ni wengi, sina hawa watu wote
Hii mwaka utafute mtu. Achana na hawa watu kama hii mwaka utafute mtu.
watu ni wengi, watu ndio hao hapo hivi. Ama
Valentine's next week utapeleka nani out?
tutakuwa tuna shoot.
Ah, but, eh?
Si tutakuwa tuna shoot up. Si Ni Wednesday ama tuende Ash hiyo siku ya majivu.
Ash Wednesday. Hapana wewe, tutakuwa tuna shoot. Na majamaa mtupe topics, unataka tuongelee nini siku ya Valentine's?
Sawa. Watupe topics Valentine tujue
Tutakuwa hapa tuna shoot.
na hiyo Valentine by the way tutakuwa na surprises. Hapo kwa hao YouTube followers.
Yeah.
Oh, so I think tutawa surprise.
Yes. The first one
Na hiyo siku tutaenda live. Tutakuwa Facebook live.
tutakuwa Facebook live.
Wachia hapo handle.
Unaona hizi macho zangu kubwa utakuwa unaziona live.
Bas, tutakuwa live hiyo day. Tunapeana gifts za Valentine. Couples ama singles.
Ah, couples, wewe mbona uko single?
Couples hapo kwa YouTube, si ndio?
Lakini kama uko single pia mimi niko single natafuta na tunaweza
Huyu jana wadanganya yuko single. Ako happily married.
pete tu sijaweka kwa mkono.
So, see you in our next episode.
Lakini ngoja before tuende.
Mtupe. Yes.
Very important. Last week niliona kwa news that a man in Kakamega was beaten like a burukenge for being found eating a pastor's wife.
Four. Chewing. He was chewing a pastor's wife like sugarcane.
Like hey, like sugar, but then ilikuwa Kakamega like sugar cane. So mimi nikaanza kujameni, yani kutu imepeleka mpaka kwa bibi mapasta jameni.
Hata amhurumia hata wachungaji bwana.
Hata mchungaji ameenda kueneza injili, wewe unaenda kukula mali.
Sasa friends. Lakini on the other hand, ya wachungaji ogopa sana.
Ogopa. Yeah.
Nakwambia unajua sasa today unajua women mostly ndo wanakuanga hapo sana kwa church. Unaelewa?
Hii ni kuku ya pastor.
Hii ni kuku ya pastor. So hao ndo wanaweza kuwa enticed easily.
Kweli.
Oh, leo tunaenda maombi na
Mchungaji.
So I think huyo jamaa a big up sana, ameturevenge ama revenge on our behalf.
Ati big up, sikia hii ghasia. Kwani wewe pastor mwaikula bibi yako kwani?
Si mimi, amerevenge wale wase wenye.
Oh, majamaa huko.
Unajua maybe hata wengine their wives wamekuwa chewed in private.
Walai, walai, walai.
So huyo jamaa yeye amekufia tu dhambi ya watu wengi
Lakini unajua kukula kitu in private na kuanga tamu man.
ya kuiba.
Ya kuiba ni kama bangi. Unaona bangi? Mimi sijavuta bangi lakini bangi na wasemanga kuvuta ile ya kuiba. Hiyo.
Chewing in private.
In private.
Hii ni jaribu in
Siku za mwisho zinakuanga 40 lakini yako utajaribu tu kitu.
Siacha, tuacha niachane nayo.
Unafumanio.
So mtupe topics hapo chini. Yenye tuta discuss on Valentine's. Pia wale wenye wako na issues pia walete, tuta address.
To address.
Dan ni vile amepa, lakini anajua ako na issues kibao sana zinamuhusu, zenye zinamuhusu za wamama, history ya maboys.
Rhymes ako na issues kibao sana.
I think tuta discuss hiyo. That will be our first topic kwa wamamas and wababas.
Wamamas and wababas. Also experience with wamabas.
Otherwise achilieni thumbs up hapo chini.
Hapo chini eh. Na tutakwambia subscribe, it's up to you to decide. Si lazima.
Yes.
Tuonane next week majamaa. Happy Valentine's.
Deliver like I get